Kaveni nguo zenu muondoke press kabla sijawashughulikia. Vaeni nguo zenu muondoke. Mnaongelesha nini sasa?
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amelazimika kuwafukuza mafundi ujenzi katika eneo la bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalumu katika shule ya msingi Songa Mbele katika mamlaka ya mji mdogo wa Mererani wilaya Simanjiro mkoani Manyara baada ya kubaini kuwa wamepelekwa hapo kwa lengo la kumwadaa kuwa ujenzi huo unaendelea wakati ujenzi huo ulisimama tangu Julai mwaka 2024. Sendiga amefikia hatua hiyo baada ya kufika kukagua ujenzi wa jengo hilo na kuona hakuna kinachoendelea, huku mafundi hao wakionekana kuzurula katika eneo hilo, na hata alipowahoji hakuna ambacho waliweza kujibu ama hamna majibu ya kuridhisha ambayo waliweza kumjibu Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara. Hii ni Global TV kutoka hapa Simanjiro, mimi naitwa Hosea na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Unanidanganya toto mimi. Sasa ulikuwa unakusanya hao watu wako na kuwafua nguo ili waje sasa. Ili mimi nione nini sasa? Hapa pamesimama zaidi ya miezi. Hakuna fundi, hakuna chochote hapa kinachofanyika. Na fedha ipo kwa ajili ya ukuta. Msifikiri sijui. Mkiona ninakuja kwenye maeneo yenu, narudia tena, mjue nina taarifa. Kwa hiyo msinifanye mimi mjinga. Mmekusanya mafundi mwaita asubuhi asubuhi, mnavua nguo. Wako wapi mafundi wenyewe? Tukitoka tu hapa wanavaa nguo zao safi, wanafanya nini? Mnaona kama ni sawa sawa hivi? MNAMDANGANYA nani sasa? Kwa faida gani? Miradi imeshindwa kukamilisha kwa muda. Fundi, mlikuwa wapi juzi na jana?
Njoni hapa.
Kwa nini juzi na jana hamkuja kujenga?
Hapa hapa. Sogeni hapa.
Injinia yupo.
Eh?
Injinia yupo.
Kwa nini juzi na jana hamkuja kujenga? Mlikuwa wapi juzi na jana?
Injinia hajatuambia.
Leo nani kawaambia mje?
Ni yeye ndiye alitupigia simu.
Lini?
Leo.
Asubuhi. Akasema kwamba mje kuja kuanza kujenga. Na bado hajafika.
Bado.
Mnanielewa sijui? Kwa hiyo huyu mwenyewe ama huyu ndio alompigia simu injinia kwamba yule mkuu leo anakuja kule akute ingalau kuna onekana kama kunafanyika kazi. Hao wamekuja mbio mbio, wamevua nguo zao safi, wamevaa hizi nguo chafu, wanasubiria tutoke. Tukitoka tu wanavaa nguo safi, wanaondoka zao. MNAMDANGANYA nani? Ndio swali langu. Na kwa faida gani?
Mheshimiwa, samahani, hata barua tumemwandikia pia.
Nimeuliza barua lini mmeandika?
Tumeandika tarehe 13, hata leo walipofika nimewauliza tarehe 13.
Mmeandika barua lini ndio nauliza? Kwa nini siku zote za hakuja? Kwa nini hawaje leo?
Ajaje, tumemwandikia barua ya kusitisha kazi.
Ndio swali langu la haya. Sawa, yuko wapi yeye?
Hawa nimewauliza leo mmekuja kufanya tena ni sasa hivi.
Si ndio maana nauliza hivi.
Hawa hapa nimewauliza mmekuja kufanya nini?
Nauliza swali langu, nataka unijibu tu vizuri.
Fundi si nimewauliza.
Nataka unijibu tu vizuri. Juzi na jana, kesho kutwa hawakuja. Mmemwambia kazi asifanye. Akawapigia simu leo hawakuja pa kufanya nini? Ndio swali langu. Hebu vaeni nguo zenu nyinyi muondoke. Kaveni nguo zenu muondoke press kabla sijawashughulikia. Vaeni nguo zenu muondoke. Mnaongelesha nini sasa? Hamnikomeshi mimi, naomba niwaambie. Mnaharibu kazi zenu nyinyi wenyewe. Kwa sababu hizi kazi za kwenu kama hakuna fedha inajulikana kwamba fedha hakuna. Fedha imeisha, fedha imeisha ni kitu ambacho kinajulikana. Kama fedha imeisha kwa ukawaida na kwa uhalali, fedha imeisha, mradi umefanya nini? Umesimama, ni kitu ambacho kinafahamika. Sasa kiongozi anapokuja, mnapoleta watu geresha namna ile, mnakuwa mna maana gani? Mnataka tuone nini wakati najua kwamba fedha hakuna? Mmepewa fedha kwa ajili ya kumaliza ukuta, mpaka leo ukuta bado hamjajenga. Hii fedha huko imekuja mpaka sasa bado hamjaitoa. Mnaongea tu habari ya itatoka, sijui iliandikiwa ilifanya nini. Simanjiro mna shida gani? Mnataka kuona nini? Au mnataka kumsikiliza nani akizungumza ndio nyinyi muweze kuelewa? Mradi miaka miwili, na hili ni bweni la watoto wenye mahitaji maalum, ndio mkakati wa serikali. Hakuna mtoto anayetakiwa kuachwa nyumbani, watoto wote waende shule bila kujali hali zao. Ndio maana serikali imetenga milioni za hela hizi 110 imeshindwa kumaliza hapa. Bado imepewa pesa nyingine imeshindwa kuileta hapa kwa ajili ya kumaliza mradi. Mnataka nini sasa? Kwa nini mnapenda kututoa povu kila wakati tuzungumze? Mkiuza mtasema tunaonewa, mkuu wa mkoa huyo anaongea sana, huyu mkuu wa mkoa ana gubu. Gubu gani? Miaka miwili ujenzi haumaliziki, mnataka nifanyeje? Nikae kimya nisiseme? Na nataka kurudia tena. Ziara yangu hii, mnaona ule mkeka niliotengeneza ule. Kabla sijatengeneza ule mkeka, nina taarifa ya miradi yote inakokwenda. Kaeni kwa kutulia. Nitakuja kuondoka na mtu hapa. Mtateremka sukari mshindwe kuhudumia familia zenu. Nitaondoka na mtu.
Kila mradi mnaona huko pale kwenye karatasi taarifa zake ninazo tena kichwani. Kwa hiyo najua na ninajua kwa nini sasa hivi nimekuja kwenye miradi hii. Na ninajua kwa nini safari nimejipangia mimi mwenyewe miradi. Na ninajua mmekasirika kweli kweli na mlishasema. Na nitakuja kwa utaratibu huu huu, nitajipangia mwenyewe miradi kwa sababu mkoa ni wa kwangu na ninajua miradi. Kwa hiyo nitajipangia mwenyewe na nina watu huku kote kwa taarifa yenu. Kwa kabla sijafika najua hapa hakuna kitu kinaendelea, ujenzi ushasimama hapa muda mrefu sana. Leo mnafungua geti, mmefanya mnajaza na watu wa watu hao, mmewakurupusha huko, mmeota, mmekuja kuwavalisha nguo na kuja hapa na mabeleshi. Wale wanasubiri tukitoka tu wanavaa nguo zao wanaondoka, wanajua kesi imeisha. Kwa taarifa yenu hapa kesi ndio kwanza imeanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.